Serikali ya kaunti ya Kisii inazidi kutoa wito kwa vijana kutosubiri kuajiriwa na badala yake kujitosa katika kilimo biashara. Vijana hao wametakiwa kuzamia ujasiriamali ili kuweza kujiajiri na kutengeneza nafasi zaidi za kazi kwa wenzao. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Ni furaha kubwa tunafungua.
Ni katika kijiji cha Nyaora viungani mwa mji wa Kisii. Hapa tunaandamana na maafisa kutoka Wizara ya Kilimo kaunti ya Kisii kwa ufunguzi wa kiwanda cha kutengeneza maziwa ya mgando kilichoanzishwa na ndugu wawili kama duka la maziwa miaka 3 iliyopita.
With my co-director, we thought of value-adding our milk into yogurt. So in 2017, we started the construction of our yogurt. Till to date, we have now launched our yogurt and is now to the market.
Wakulima 500 kutoka Kitutu Chache ya Kati wamepata mafunzo ya jinsi ya kuzalisha bidhaa zinazotumika katika kiwanda hiki kama vile maziwa, licha ya kuajiri zaidi ya vijana 30.
And our slogan is healthy, thirsty value. Let's buy Kisii, let's promote Kisii, because this is our own product from our own farmers. And actually from this project, we are able to train 500 farmers within the county, Kitutu Chache South County.
This is a really inspiring job, and I also want to thank the county government for bringing up, for supporting them in collaboration with the national government.
Waziri wa Kilimo kaunti ya Kisii Esman Onsarigo akivutiwa na ari ya kikundi hiki cha vijana.
We have seen the equipment they have, and as a county government first we want to thank the collaboration we've had with USAID, Kenya Crops and Dairy Marketing Systems, who have really funded these youths.
Wito ukitolewa kwa vijana waliokamilisha masomo kutoka vyuo mbalimbali kutosubiria kuajiriwa na serikali na badala yake kujitosa katika kilimo biashara, kujiinua kiuchumi kando na kubuni nafasi za ajira.
All I appeal to the youths is, let's not just go to school and sit and wait for jobs, white collar jobs. There are no white collar jobs anymore worldwide. But where money is, is in issues of value addition. And this is where they grow and they become employers instead of sitting at home to wait to be employed by somebody.
Licha ya janga la korona kutikisa uchumi wa taifa hili, vijana hawa kutoka Kisii kwa sasa wamebuni kiwanda hiki ili kusaidia vijana wenzao ambao wameathirika kutokana na janga la korona, kando na kubuni ajira. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa kiwanda cha Lenak, kaunti ya Kisii.